Damu kama sikosei 8. Wala juzi hospitalini juzi Mwenge kaambiwa ana damu 11. Nikamwona Mungu anainuka kwangu kunifanyia jambo jema kwangu, kwa sababu ujauzito kwa kweli nataka moyo. Lakini mkiwa
Ana damu ngapi?
aliambiwa awamu ya pili, aliambiwa na damu 4.
Mama, hebu njoo kwanza, sababu tunakumbuka siku zile. Mama njoo kwanza, mama njoo kwanza, tunao mapigo moto. Haleluya.
Lakini ushindi niliona kwangu kupitia kwa mama na mimi ikiwa kama ndio baba mshauri ama ni kichwa ndoa.
Amen. Amen.
Wakati juzi hospitali ya hapa mbele hapa Kimara, kuambiwa hali ya mtoto mapigo mazuri, mtoto amebadilika kwenye uelekeo wake mzuri.
Eh. Eh.
Nikamwona mtoto, anaambia mtoto anacheza salama, afya njema, lakini mama anasumbuliwa na pressure. Nikamwambia Mungu wangu unayemwabudu katika roho na kweli, hakuna pressure kwako. Akataa. Hiyo ni kauli ya daktari au nesi. Akaenda mpaka hospitali ya Mwenge. Daktari akachukua akasoma ile kadi, akamwambia mama, pressure yako saitishi. Pressure yako ni salama kabisa, inasaidia, lakini punguza vyakula vya chumvi. Kwa hiyo Mungu, neema iko ndani ya mke wangu, kuna neema ndani yetu.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Mara ya kwanza mama aliambiwa damu nne, kwa nne, kwamba damu nne bwana. Sasa mtu hapo mama ni mjamzito, hiyo damu nne yani inakuwa kwaje damu nne? Tukasema haiwezekani. Hayo majibu tunayazika, amen. Tukamwambia Bwana anaenda kuonekana, na nikasema kwamba mkapime, si mnakumbuka eh? Kwa saizi damu ni 11, yani kutoka 4 mpaka 11 ina maana imeongezeka ngapi? 7. Pigia Bwana makofi.
Amen, amen, amen.
Huyu ndiye Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu asiyetumia maji ya upako, mafuta ya upako, sabuni ya upako. Kwa jina la Yesu inawezekana mambo yote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwanza namwambia mama hapo alipo, amwebishe shetani asimame. Simama njoo mbele kwanza, sio ongee, simama tu, shetani akuone kwamba unaye mamlaka ya Bwana Yesu Kristo aliye ndani yako. Kwa sababu ikaa anaweza kuwa anakuzomea kwamba mbona umeshindwa, mbona mimi ninakuona tu, lakini shetani hana mamlaka juu yetu. Tunaye Mungu aliye ndani yetu ambaye anatenda kazi.
Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akupe mtoto wa kiume.
Amina.
Amen.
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 Mungu akupe nini?
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Amen.
Amen.
Amen mzee.
Amen, amen.
Mbona unacheka?
Na furaha sana.
Au unataka mtoto wa kike?
Na furaha sana.
Mungu akupe mtoto wa nini? Wa kiume.
Wa kiume. Amen.
Kwa mapenzi yake atimizwe.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen.
Basi mama, Mungu akubariki sana. Lakini umejisikiaje baada ya kusikia kwamba umepata majibu 11?
Nimejisikia vizuri.
Vizuri kabisa.
Hata moyo ulitulia.
Ulitulia eh? Yaani mapigo damu 4.
Damu nne.
Mama mjamzito damu 4 ni hatari kubwa sana.
Yes, hatari sana.
Lakini tukamwambia Mungu tunazika hayo majibu.
Na akachukua ile hela, akachukua ile daktari, akachukua ile pesa, akamwambia mama, kweli damu nne kweli unatembea unapumua.
Ndio.
Lakini nikamwangalia kijana, daktari, unasema damu 4, hebu rudia tena, unasema eti kwamba unaona katika unatumia kipimo ambaye haitumii, inatumia umeme. Unasema kabisa damu 4. Nasema ndio baba, na damu 4. Nikamwambia mama, twende. Sio damu 4 kwako, na damu nyingi sana.
Haleluya.
Tukaondoka.
Amen.
Basi Mungu akubariki. Piga makofi.
Amina.
Haleluya. Basi na mzee Kimanga na ushuhuda.